Ndugu zangu, mimi kwanza niwashukuru sana kwa dhati wote ambao mmepata nafasi ya kushiriki kwenye mchakato huu wa bajeti kwa kupokea taarifa, lakini kwa kuchangia kwa namna mbalimbali kwenye mapendekezo haya ya bajeti ambayo tumewasilishiwa. Nirudie kusema ya kwamba tulichowasilishiwa hapa ni mapendekezo ya bajeti ambayo itaenda ijadiliwe katika nafasi na mamlaka mbalimbali hadi kuleta kitabu cha mwisho kitakachoidhinishwa. Kwa hiyo bado mchakato unaendelea. Mchakato kwa kweli unaanza mwezi wa 9, unakamilika kwenye bunge la bajeti mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo bado kuna hatua kadhaa hapo za kufuata. Lakini nikiri tumepokea michango mizuri na tujipigie makofi mengi sana. Tumepokea michango mizuri, michango ya kizalendo. Kikao kilikuwa kina utulivu na watu wamechangia kwa staha. Tumeongea kama familia moja ya wana Dodoma na hili limenipatia faraja kubwa sana. Kwa hiyo michango yote mlioitoa kwenye sekta ya barabara ndiyo mishipa ya uchumi wa wilaya na nchi yetu, ni michango ya msingi na ninawashukuru kwa kuwasilisha. Michango kwenye sekta ya maji, maji ndio uhai, lakini michango kwenye ustawi wa jamii na maeneo mengine yote mlioitoa, na kipekee kwenye mapato, michango ambayo tumekuwa tukitegemea itusaidie kwenye kuboresha maandalizi yetu ya bajeti. Na ni imani yangu ya kwamba haya ambayo yamepitishwa mengi, kama yatapunguzwa machache kutokana na ceiling na kadhalika, lakini tuombee heri ya kwamba mkaitetee vizuri bajeti yetu ilete maendeleo kwenye makao makuu ya nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nitawahoji kwa maana ya takwimu, kumbukumbu za kikao. Bajeti hii na mapendekezo yake imeridhiwa? Wanaosema ndio waseme ndio. Wanaosema ndio sio waseme sio. Mwenyezi Mungu awabariki sana.